Babu ibahati lubsi thiyabi almu'asfarati wa nahwiha linnisa, mlango unaobainisha juu ya uhalali wa kuvaa mavazi muasfara yenye rangi ya manjano, wa nahwiha linnisa, na mfano wa rangi hiyo kwa wanawake. Hadithi ya 41 ni hadithi ya Abdullah ibn Amr. Anasema wafaqahu Allah, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala, amesema Abdullah, ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayya thawbayn mu'asfarayn, ameniona Mtume sallallahu alayhi wasallama nikiwa nimevaa mavazi mawili muasfaraini, yenye rangi ya umanjano, wengine wakasema nyekundu, wengine wakasema kuna nyekundu na kuna ya manjano, kutegemea na maua. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, a ummuka amaratka bihadha, je, mama yako amekuamrisha uvae vazi hili? Angalia hilo swali linaashiria kwamba hii rangi si rangi yako wewe Abdullahi, ni rangi za akina mama. A ummuka, hivi mama yako, amaratka bihadha, amekuamrisha uvae vazi hili la rangi hii? Qultu, nikasema, aghsiluhuma, naweza kwenda kuyaosha mavazi yangu haya mawili? Maana ashaelewa kosa lake hapo. Nikaitoa hii rangi, aghsiluhuma, nikazifue kutokamana na hii rangi iliyokuwepo kwenye mavazi haya yangu mawili, imma kikoi na shuka ya juu au nguo nyingine. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal ahriqhuma, bali kazichomele mbali. Kumwamrisha akazichome zile ni kumkemea, yani ni kilele cha kukemea.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.